Msemaji wa polisi Charles Owino amewatetea maafisa wa polisi wanaodaiwa kuwapiga risasi na kuwaua watu watano na kuwajeruhi wengine zaidi ya 15. Taarifa ya msemaji wa polisi inadai kwamba maisha ya maafisa hao yalikuwa hatarini, jambo lililowalazimu kutumia bunduki zao. Viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wametaka uchunguzi ufanyike kwa haraka na maafisa waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria.
Ilikuwa mguni ponye, kila mtu akiwakwepa maafisa wa polisi ambao wanapaswa kuwalinda. Na baada ya milio ya risasi kutulia, madhara ya patashika hiyo yakabainika. Inasemekana kuwa polisi walifika katika kijiji hicho cha Kolongolo ili kutuliza vita vya kinyumbani kati ya mtu na mkewe, lakini baadaye uvumi ulienea na kuwakera wanakijiji.
The information that is coming is that one of the policemen who is called Kamau was actually the one who was moving with the wife of this fellow whom this Kamau, in the pretext of the police, wanted to arrest because of that illicit affair between the policeman and the wife of this man.
Inadaiwa kuwa patashika hiyo ilitokana na mzozo wa kimapenzi.
We cannot allow this. We cannot allow leaders being beaten left and right and center. We cannot allow someone in the name of wearing a police uniform protecting his illicit behavior by killing innocent people.
Hospitalini majeruhi waliendelea kuuguza majeraha na kati yao alikuwa spika wa kaunti ya Trans Nzoia Joshua Werunga, ambaye anadaiwa kuvamiwa na polisi alipofika kituoni kutaka kujua yaliyojiri.
When these askaris walianza kunipiga bila makosa, wangeshika wanipeleke mi station if na interfere na mauaji yenye walikuwa wanaendelea nayo. They had already killed people already.
Viongozi wameshinikiza kukamatwa kwa polisi waliohusika kwa kisa hicho.
We want to have IPOA also investigate the very unfortunate incident that happened to see whether there was excessive use of force by the police or any officers misconducted themselves, so that remedial action is taken and anyone who misused the firearms and caused their unfortunate loss of life and injuries to face the full force of the law and to be held accountable for these very, very unfortunate incidents.
Awali hii leo iliripotiwa kuwa polisi waliohusika walikuwa wamekamatwa, lakini baada ya taarifa ya msemaji mkuu wa idara ya polisi Charles Owino, NTV haina uhakika kama bado wangali kizimbani. Charity Mwangi, NTV.